Waliohusika kwa utekaji nyara. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Mfumo mpya wa ufadhili wa masomo unaendelea kuzua sitofahamu kuhusu ufadhili wa elimu ya juu kwa wanafunzi wa vyuo, hasa baada ya mahakama kuwapa wanafunzi afueni ya muda kwa kuwaagiza kutolipa karo hadi kesi ya rufaa iliyowasilishwa na serikali kuhusu mfumo huo kusikizwa na kuamuliwa. Kwa sasa mfumo huo umesitishwa huku wanafunzi wanaotegemea fedha hizo wakilazimika kujikimu. Na shinikizo pia zinatolewa kutaka mfumo wa awali kurejeshwa, namna anavyoarifu Ann Musungu.
Ni afueni ya muda kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wa pili katika vyuo vikuu walioko chini ya mfumo mpya wa ufadhili, kwani hawatalazimika kulipa karo ya shule hadi rufaa ya serikali dhidi ya uamuzi wa kubatilisha mfumo huo isikilizwe.
In terms of fees, what we have generally agreed as universities is that for the first and second years, we are not asking them to pay fees for now.
Serikali imeiomba koti kusitisha uamuzi wa kupiga breki mfumo huo mpya wa ufadhili ili iendelee kuutekeleza huku ikishughulikia masuala yaliyoangaziwa na mahakama. Hatua hii inalenga kurekebisha mfumo huo ili kuhakikisha unafuata maagizo ya mahakama huku ikiendelea kutoa msaada wa kifedha kwa wanafunzi wakati wa mpito.
What we are asking the courts is very reasonable, that give us a stay order so that then the monies that have already been released by the government can get into the pockets of the students, so that we address the issues that were raised by the judge. Indeed, the issues that were raised by the judge, yes, they can be addressed, but they require time.
Wakati huo huo, wanafunzi wa makundi haya mawili wataendelea kujitafutia pesa za kujikimu kwa ajili ya matumizi ya kila siku kufuatia kusitishwa kwa utekelezaji wa mfumo huo. Kwingineko, chama cha walimu wa shule ya upili KUPPET kinataka serikali irejelee mfumo wa awali wa ufadhili, kikisisitiza kuwa huu mpya umeshindwa tayari. Wanadai kuwa mfumo wa zamani ambao umethibitishwa kufanya kazi ndiyo njia bora ya kuhakikisha ufadhili thabiti wa kutegemewa kwa wanafunzi.
That model now is at the limbo. We are asking the government to revert to the old one.
Mwezi Disemba mwaka jana, Jaji Mwita alisitisha mfumo mpya wa ufadhili akiutangaza kuwa kinyume cha katiba. Alikosoa mfumo huo kwa kuwa wa kibaguzi na kwa kutopitishwa ushirikishwaji wa umma. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Mtazamaji, tuelekee kwenye mpaka wa kaunti ya Nandi na Vihiga, eneo la Chepkumia.